Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya 25 ya mwaka B wa Kanisa, tarehe 23 mwezi wa 9 2018. Masomo yanayotuongoza siku hii ya Jumapili. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya pili mstari wa 12 na mstari wa 17 mpaka 20. Somo la pili kutoka barua ya Yakobo sura ya 3 mstari wa 16 mpaka sura ya 4 mstari wa 3. Injili ni ya Marko sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 37. Ndugu zangu, katika maisha ya kila siku kitu unyenyekevu ni cha msingi sana na ni fadhila ambayo ni nzuri sana. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi, na wapo watu wenye kiburi hapa duniani, lakini vile vile wapo wanyenyekevu. Lakini Yesu anasema nini kuhusu swala hili la unyenyekevu? Tusikilize somo la Injili hii ya Mathayo ambayo ndiyo itatuongoza katika tafakari ya leo. Wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, Mwana wa Adamu yuaenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamua, hata kisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaum. Hata alipokuwamo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa. Akaketi chini, akawaita wale tenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi, humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Neno la Bwana. Leo tutafakari kwa pamoja suala hili la unyenyekevu. Katika somo hili tulilosikia, Yesu yuko na wanafunzi wake wanatembea, lakini wanafunzi wake humu njiani wanabishana nani mkubwa miongoni mwao. Kwa nini walikuwa wanabishana? Ni kwa sababu moja, walishatambua Yesu kwamba ni Masiha na walijua kwamba atakuwa mtu mkubwa kuwaletea ushindi wa taifa lao la Israeli, kuwafukuza wakoloni wa Kirumi, kuleta amani na usawa. Yesu ndivyo alimuona kama Masiha. Kumbe kwa msingi hiyo, kwa vile ni Masiha, maana yake atakuwa na utawala wa kimasiha, na hivyo basi, kwa hivyo itabidi awepo labda mtu kama waziri mkuu, mtu waziri wa idara fulani katika mazingira hayo. Ndiyo maana walikuwa wanabishana sasa, nani mkubwa kati yetu? Labda Yesu kama ndiye yuko namba 1, nani namba 2 na nani namba 3. Lakini Yesu hakuwasema chochote. Alipofika nyumbani ndiye akauliza, kwa nini mlikuwa mnabishania nini? Wakaona aibu, ndiye akasema, mlikuwa mnabishania nani mkubwa. Na akawatolea mfano kwamba anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumishi. Kumbe wale wote ambao ni wakubwa, ukubwa wako mbele ya Yesu, ukubwa wako mbele ya Mwenyezi Mungu, maana yake je, wewe ni mtumishi? Ndicho kitu kikubwa. Lakini zaidi ya hapo anasema kwamba ni kumtegemea Mwenyezi Mungu katika ukubwa huo. Ametoa mfano wa mtoto. Ukiangalia sifa za mtoto, maana yake anategemea wazazi wake. Watoto ni watu ambao ni watu wa kawaida, hawana makubwa, hawana makuu. Kumbe Yesu anasema mtu ambaye ni mkubwa awe mtegemezi kwa Mwenyezi Mungu na awe na unyenyekevu. Lakini unyenyekevu ni kitu gani? Unyenyekevu kutoka kitenzi kunyenyekea ni ile hali ya kujishusha mbele ya wengine, hujipi nafasi ya kwanza.
Hasa watu ambao ni wakubwa, lakini hata wale ambao si wakubwa. Lakini vile vile kuna unyenyekevu ambao ni wa pekee tunaopaswa kuonesha mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana unyenyekevu tunaweza tukatumia maneno mengine kwamba ni ile hali au tabia ya utulivu wa aina fulani, adabu, kujikana, upole, utii na neema ya uvumilivu na ustahimilivu. Huo ndio unyenyekevu. Unyenyekevu unatokana na neno la Kilatini la kigeni humus, maana yake udongo. Udongo uko chini. Kwa maana yake unyenyekevu ni kujishusha chini kwenye udongo. Huo ndio unyenyekevu. Na unyenyekevu una mahusiano makubwa na utii. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ni mtii. Hebu tuangalie sasa unyenyekevu katika Biblia. Upo, unaongelewa, upo sehemu nyingi. Mfano, kusoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 34 imeandikwa hivi: Mungu anawadharau watu wenye kudharau na anawafadhili wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakufadhili. Kumbe ni kitu cha msingi. Lakini Mithali sura ya 15 mstari wa 33 imeandikwa kwamba kumcha Bwana ni kujipatia hekima. Unapomcha Bwana ni hekima, na kunyenyekea kunatangulia kutukuzwa. Kumbe kabla mtu hajatukuzwa lazima anyenyekee. Kama unataka kupandishwa juu, kama unataka kukwezwa, lazima unyenyekee. Na ndivyo ilivyo. Hakuna mtu ambaye amekuzwa au hata katika maisha ya kidunia bila kuwa mnyenyekevu hata mbele ya mkubwa wake. Sasa sembuse mbele ya Mwenyezi Mungu lazima tuwe wanyenyekevu. Lakini hata kwa binadamu wenzetu, kama tunataka kuonekana wakubwa, kwanza tunyenyekee, ndipo tutatukuzwa na kupelekwa juu. Ukisoma pia kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2 mstari wa 3 imeandikwa kwamba mtafuteni Bwana enyi wanyonge wa nchi, mnaoshika sheria yake. Tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu, labda mtakuwa salama siku ya hasira ya Bwana. Kwamba tutafute unyenyekevu, tutafute haki, na ile siku ya hasira ya Bwana tutapata amani. Lakini Waefeso sura ya 4 mstari wa 2 imeandikwa mwende kwa unyenyekevu. Na Paulo anaandika kwa barua yake kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 kwamba moyo wa rehema, utu wema na unyenyekevu ndicho kitu cha msingi. Lakini kwa kumalizia kwa ufupi, ukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 11, Yesu mwenyewe ndiye alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu, kwa sababu alikuwa ni Mungu akajishusha akawa mwanadamu ambaye ni kiumbe, lakini kana kwamba itoshi, akajishusha zaidi akafa msalabani, akawa mnyenyekevu akajishusha, ila Mungu sasa akamkweza kwa ule ufufuko. Huo ni unyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kiburi tunafahamu kule kujiona mimi bora na kadhalika. Chanzo cha kiburi ni nini? Kwanza pesa. Kuna watu wenye pesa wanaona kwamba pesa yao ndiyo kila kitu, na mtu mwenye pesa anadharau watu wengine, japo si watu wote wenye pesa. Lakini mamlaka au cheo, kuna watu akiwa na cheo na mamlaka, anajiona basi walio chini yake ni kama hawana thamani. Lakini cheo chako kikitoka siku moja, mamlaka unayokuwa nayo utapata shida. Ni chanzo cha kiburi. Pengine elimu. Kuna watu wengine wanaweza kuwa na elimu kubwa akaona wale ambao hana elimu kama yeye basi hawana kitu. Mfano darasani ukiwa na mwanafunzi ana akili, kuna wengine wanakuta anajiona, au hata kama ni ofisi fulani, labda yeye mtu ndiye mwenye elimu kuliko wengine, anajiona. Wengine uzuri wa sura, anaona kwamba mimi ni mzuri kwa sura na kuwa na kiburi. Na hasa watu kama wanamuona kwamba da, we mama, we dada ni mzuri, basi atakuwa na kiburi. Wapo, japo si wote. Wengine pengine anatoka familia bora, anajiona kwamba mimi basi ni na wadharau na wengine. Nakumbuka nilikuwa nasoma shule ya msingi, nakumbuka mfano huu, kulikuwa na mzee mmoja pale kijijini kwetu, ndiye alionekana basi ana utajiri kwa wakati ule. Alikuwa na gari na pikipiki. Kila asubuhi alikuwa anampeleka mtoto wake kwa pikipiki shuleni.
Siku moja aliamka asubuhi kuwasha pikipiki ikakataa, akaamua kumshika mkono mtoto wake kumpeleka shuleni. Yule mtoto alilia njia nzima mpaka shuleni, akidai kwamba baba yake atengeneze pikipiki, vinginevyo haendi kwa mguu. Baba yake akamvuta mpaka shuleni. Kufika shuleni akamwacha mtoto, akamfuata nyuma, akarudi nyumbani kwamba amrudishe kwa pikipiki. Fikiria kitu cha namna hiyo. Mtoto alishakuwa na kiburi aina fulani kwamba mimi naletwa na pikipiki. Anapelekwa shuleni, anarudi nyumbani kwa mguu, ila arudishwe kwa pikipiki. Mazingira hayo. Kumbe kiburi tukiepuke, ni kinyume cha unyenyekevu. Kumbe tujiulize katika mazingira yetu, kama uko kazini, kama una pesa, kama unajiona una uzuri na kadhalika, je, wewe ni mnyenyekevu au hapana? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kivuli kiliwafanya malaika wawe mashetani, na ni unyenyekevu utamfanya mwanadamu kuwa kama malaika. Na Mama Teresa wa Calcutta aliwahi kusema hivi kwamba unyenyekevu, tuongee maneno machache juu yetu wenyewe kadiri inavyowezekana. Kuna watu nadhani katika mazingira yetu, umeshaona mazingira unayoishi, mkiwa mnaongea tu ataongelea habari zake tu. Ukianza kusema aise nimepanda labda mahindi au nimefanya kitu, yeye anageuza kwake, nataka aongelee mambo yake. Ni kukosa unyenyekevu. Mama Teresa anasema kama ni unyenyekevu, tuongelee machache juu yetu, na kama inawezekana wache watu waongee mengi juu yetu. Lakini anasema unyenyekevu pia kati ya Mama Teresa ni kutoingilia mambo ya watu wengine ambayo hayakuhusu. Unaongelea juu ya mtu huyu, unaingilia habari za watu, maisha ya watu, huko ni kukosa unyenyekevu kadiri ya Mama Teresa. Sasa tuangalie maisha yetu ya kila siku. Ni vitu gani ambavyo tunavifanya vinatukosesha unyenyekevu au tuishije unyenyekevu? Kitu cha kwanza ni kujuta dhambi. Kujuta dhambi ni alama ya unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenda kwa padri kupiga magoti ni binadamu kama wewe, kutaja dhambi zako inahitaji unyenyekevu, lakini padre pale yupo badala ya Kristo. Ndiyo maana ukitubu dhambi zako unapata huruma ya Mungu na unapata neema ya utakaso na unaenda kwa amani. Kujuta dhambi ni alama ya unyenyekevu. Lakini nikuulize wewe, mara ya mwisho umeungama dhambi lini? Makanisani watu wengi wanapokea Ekaristi, lakini sijui ni wangapi mnaenda kujuta dhambi zenu kwa mapadri. Lakini la pili, tuwe tayari kuchukua sehemu ya chini na kuwatumikia wengine. Tuwe wa kutumikia wengine, tusubiri watu watutumikie. Lakini la tatu, tusishindane nani mkubwa katika jumuiya zetu. Nakumbuka niliishi katika parokia moja, siku moja nikaenda kigango fulani. Nilipofika pale nikakuta kuna ugomvi mkubwa kati ya makatekista na wale viongozi wa halmashauri ya walei. Katekista anasema mimi natoa mafundisho, niko chini ya paroko, ni msaidizi wa paroko. Halmashauri walei wanasema sisi ndio wakubwa. Sasa kumkomesha katekista wale halmashauri walei, si ndio wenye kuhodhi pesa, wakataa kumnunulia kanzu, kumpa pesa ya posho, wakasema tuone nani mkubwa. Ilikuwa ugomvi, lakini iliuamua. Wote tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Wote tuko sawa, tusishindane. Lakini hata katika maisha mengine. Lakini ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 33 imeandikwa kwamba Mungu anawaheshimu watu wanaojinyenyekeza. Na kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya hekima hutangulia unyenyekevu, kama nilivyokwisha kusema. Ndugu zangu, tuwe wanyenyekevu na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie unyenyekevu. Naomba unipe maoni yako, kitu gani kimekugusa au